Assalamu alaikum. Shukuru sana mkurugenzi wa michezo kutoka wizara, katibu mkuu wa TFF, mwenyekiti wangu wa kamati ya Saidia Taifa Stars Ishinde, wajumbe na ndugu wanahabari. Nashukuru sana kuwepo kwenu hapa, na kama alivyosema katibu wetu, kikao hiki au press hii ilikuwa imebase kwenye kamati pamoja na wizara yetu. Tunashukuru sana kwa uitikio wenu, na sisi kama kamati, kwa niaba ya mwenyekiti wangu Mr. Ghalib, tuna machache tu ya kuzungumza na nyie. La kwanza, tunapenda kuwashukuru sana Wizara ya Michezo pamoja na federation yetu kwa jitihada kubwa sana za kuihudumia timu yetu ya taifa. Miaka iliyopita kamati hii ilikuwa na majukumu ya kuihudumia Taifa Stars, lakini kwa sasa jitihada hizo zimefanywa kupitia federation yetu na wizara kuhakikisha kwamba timu yetu inapata huduma zake vile inavyostahili. Niseme tu timu yetu ilisafiri kwenda nchini Turkey kwa ajili ya maandalizi na baadaye kwenda Tunisia. Na baada ya hapo timu imerudi baada ya kupata matokeo ya kufungwa goli moja dhidi ya Tunisia. Lakini sasa sisi kama kamati tuna take over hizo responsibilities kuanzia hapa, tuhamasishe wapenzi wa timu yetu Taifa Stars pamoja na wapenda michezo wote kujitokeza kwa wingi kesho kuja kuishangilia timu yetu. Tunajua tuna mchezo mgumu sana dhidi ya Tunisia, lakini kama kamati tumeshafanya jitihada kubwa kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri. Lakini sio tu hivyo, hatuwezi kufanikisha hivi bila mashabiki kuja kuisupport timu yetu na wadau wengine wote waliojitokeza kwa ajili ya mafanikio ya timu yetu. Zaidi ya hapo, nipende tu kuwashukuru sana wizara pamoja na federation kuihudumia timu yetu, na sisi kama kamati tutaendelea kufanya yale ambayo ni ya msingi sana kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri. Kakaangu Singo, kakaangu Kidao, tunawashukuru, lakini tutaendelea kuiunga mkono timu yetu, na niwahakikishie kesho panapo majaliwa, baada ya kukaa na vijana wetu, kuna kingine kikubwa kinakuja kwa ajili ya kuhamasisha timu yetu ipate ushindi. Lakini zaidi ya hapo, watu wote kwa pamoja, mashabiki wa michezo, mashabiki wa football, tuwakaribishe, tuache yale ambayo tumekuwa tukiyazungumza, ugawanywaji wa vilabu vyetu. Supporters wa Yanga kwa niaba yao na waomba tujitokeze kwa wingi kuishangilia timu yetu. Nafikiri kakaangu Haji pia atakuwa na mimi kuwaomba pia supporters wa Simba na vilabu vingine vyote nchini. Hii ni timu yetu ya taifa, ni timu ambayo taifa hili hatuna timu nyingine inayotuwakilisha zaidi ya hiyo kwenye mashindano hayo. Kwa hivyo tuweke mbali mapenzi ya vilabu vyetu, tuje sasa tuungane kama taifa moja, tuishabikie timu yetu. Na baada ya hapo kila mtu arudi kwenye klabu yake. Asante sana, na nimkaribishe kama alivyoelekeza katibu wangu, karibishe Haji ambaye ni mwenyekiti wetu wa kamati ndogo ya hamasa, aje naye kuongea mawili matatu.
Nianze pale ambapo aliishia mkurugenzi, kwa maana ya idadi ya watu ambao wanatakiwa kuja uwanjani. Mashindano haya yanaendeshwa kwa kufata protocol zote za COVID-19 na nchi zote ziliambiwa zicheze bila watazamaji, lakini kwa nchi ambazo tuliweza angalau kupambana, kwa sababu sisi tuliamini kwamba hiyo changamoto kwetu imeondoka, wakawa wameturuhusu kuingiza watazamaji 50%. Kwa hiyo ndio makubaliano yetu ya mwisho na wao. Ilipokuja jambo la kuweka mechi saa 4 usiku, tukaanza tena kujaribu kuwasiliana nao ili mechi itoke saa 4 usiku irudi saa 1 au saa 2 usiku. Na moja ya sababu ambayo tuliitoa ni kwamba kwetu hatujazoea kucheza saa 4 usiku, kwa hiyo kuna changamoto za mambo ya usalama inaweza ikatokea kama mechi zikacheza kwenye usiku ambao ni mkubwa. Ndio wao wakaja na hoja sasa kwamba kwa sababu ni issue za TV rights, kwa hiyo hawawezi kubadilisha, ila kama tunaona tunaweza tukapata changamoto ya mambo ya usalama, maana yake mechi ichezwe na watazamaji 25%. Kwa hiyo mkurugenzi ndio ilikuwa imekuja kwenye hoja hiyo hapo. Lakini kwa maana hoja ya kwanza ni kwamba tuliruhusiwa kucheza na watazamaji 50,000. Kwa hiyo naamini sisi issue hizo za kiusalama tulikuwa tumetumia tu kama njia ya kuweza kurudisha mechi nyuma. Kwa hiyo naamini kwamba hilo zuio la kucheza na 25% litakuwa limeondoka, kwa hiyo tutacheza na watu 50%. Kwa hiyo ilikuwa ni hiyo hapo. Lakini sasa kwenye kile ambacho mimi nilikuwa na kiongelea ni issue ambazo ni za timu ambacho ni kikubwa. Kikao naamini ni cha kamati ya Ya ushindi ya Taifa Stars na kamati yake ndogo ya hamasa ambayo kikubwa ni kuhamasisha watazamaji kwa kuiunga mkono timu yetu ya taifa. Kwa hiyo naamini wao ni waongeaji wakubwa, lakini kwa maana ya masuala ya kiutawala ni kwamba kiingilio cha mechi tayari tulishatangaza jana, ambapo ni shilingi 5,000 na shilingi 10,000. Kwa hiyo vitakuwa ni viingilio viwili, na ameongea sehemu ya waandishi wa habari ambayo tumezoea kuchanganya waandishi wa habari pamoja na watazamaji wengine. Kwa hiyo kwa mechi hiyo tumekubaliana kwamba hatutauza tiketi yoyote kwenye sehemu ya VIPA ili kuwapa nafasi kubwa waandishi wa habari kufuata hiyo COVID-19 protocols, kwa sababu sio mechi ya kwetu, wenye mechi ni CAF na ndio kanuni za mashindano zinasema hivyo, si hivyo tunaweza tukapewa adhabu. Kwa ndio maana tunazifuata. Hicho ni kitu ambacho ni muhimu sana hasa ndugu zetu waandishi wa habari kuweza kufuata, na utaratibu mwingine ambao tutakuwa tumepewa kwa maana ya waandishi ambao wataingia ndani ya kiwanja na wengineo, ni muhimu tufuate kwenye mechi hii, kwa sababu mwisho wa siku sio tu kuzuiwa kwa timu zetu nyingine hizo zinazocheza mashindano, vile vile hata timu ya taifa inaweza kuzuiwa kutumia uwanja wa nyumbani ambayo itakuwa ina athari kubwa. Kwa hiyo tunaamini sisi hatuna hizo changamoto, lakini kwa sababu ni matakwa ya kanuni za uendeshaji wa mashindano ambazo wametupa, ni muhimu kwa kweli tuzifate kwa 100% yale ambayo ndugu zetu wa CAF wameshare na sisi na tumeshare na mamlaka kama za serikali na mamlaka nyingine, ili kuhakikisha kwamba mechi inaendeshwa kwa ufanisi mkubwa na kutuacha kuwa salama na tuendelee kuhosti mashindano mengine ambayo yanayokuja. Lingine ni timu yetu ya taifa, wote tunajua imekuja na inaendelea vizuri na camp, na tunashukuru kwa maana ya mambo ya kiutawala yote tumeyashughulikia kwa kiwango kikubwa kupitia kwa mdhamini mkuu wa timu ya taifa ambaye ni Bia ya Serengeti, ambaye amefanya kazi kubwa kwa kweli kuhakikisha mpaka leo hii kambi ya timu ya taifa iko kwenye ubora wa aina yake na vijana wakiwa kwenye hali nzuri. Kwa hiyo tunawashukuru wadhamini wetu kwa kazi kubwa ambayo wameendelea kuifanya na sisi, lakini vile vile nishukuru kamati ya Saidia Taifa Stars Ishinde, imekuwa inafanya mambo mengi ya ndani kupitia kamati zake za hamasa, kwa hiyo ni jambo kubwa. Kwa hiyo sisi kama TFF vile vile tuwashukuru nyewe waandishi wa habari ambao mmeendelea kufanya kazi kubwa kuweza kusapoti timu yetu ya taifa, na kwenye mechi ambayo ni muhimu sana inayokuja, naamini kama Watanzania tutashirikiana kwa umoja wetu kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kuweza kupata pointi tatu muhimu. Ukiangalia kwa maana ya group letu ambalo tupo, tukipata pointi tatu za kesho, maana yake tutakuwa kwenye nafasi kubwa ya kuweza kuqualify kwa ajili ya finali za 2021 kule Cameroon, na itakuwa ni historia kama nchi kuweza kuqualify kwa finali zinazofuatana mfululizo baada ya kuqualify kwa finali za 2019 ambazo zilifanyika kule Egypt. Baada ya kusema haya, ni mkaribishe katibu wa kamati ambaye ataongea kwa niaba ya kamati na baadaye mwenyekiti wa kamati ndogo ya hamasa ya kamati ya Saidia Taifa Stars Ishinde, na yeye atapata nafasi ndugu aje kuongea masuala ya uhamasishaji. Kwa baada ya kusema hayo, katibu kwa niaba ya kamati na kukaribisha, kwa sababu ni kikao ambacho ni cha kamati na serikali kilikuwa kimeitishwa kwa ajili ya kuhamasisha Watanzania kwenye mechi hii. Karibu sana.